Jambo mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Taarifa yetu ya habari hii leo inaruka kutoka hapa Bahi mkoani Dodoma, mahali ambapo ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge mtazamaji unaendelea. Na nikujuze tu hapa nilipo nipo umbali wa kilomita 505 hivi kutoka Dar es Salaam, na tupo kwenye ziara ya bodi ya wakurugenzi kutoka shirika la reli Tanzania TRC ambayo inautembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ikianzia kipande cha pili kinachoanzia Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Ni utaratibu wa bodi tu kuangalia maendeleo ya ujenzi yanavyokwenda, na mpaka sasa ujenzi tunaambiwa umefikia takriban 50% kwa kipande cha kuanzia Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Basi nikukaribisha kwenye ziara hii tuweze kufahamu mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Tunatoka hapa tutakwenda mpaka Dar es Salaam. Utapata taarifa mbalimbali kuweza kujua kile kinachoendelea. Karibu mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala.
Mtazamaji, ziara hii inayoongozwa na mwenyekiti wake Profesa John Kondoro ikaendelea kwa kutembelea pia madaraja ambayo yataivusha reli hii katika mito mbalimbali. Mtazamaji, katika eneo lingine ambalo bodi hii imepita ni pamoja na hapa Marshalling Yard, eneo ambalo litakuwa likitumika kuunganisha treni na kuwa ndefu hasa za mizigo, lakini pia ukarabati wa treni zetu sanjari na kuwepo kwa kituo cha kibiashara kikubwa. Hapa ni Ihumwa. Safari ikaendelea hadi umbali wa kilomita 290 ambapo tunakutana na ujenzi wa mahandaki, ambapo hapa lipo handaki namba 4 lenye urefu wa mita 840, lakini pia handaki namba 3 lenye urefu wa mita 350 nalo lipo hapa, ambapo bodi wakapata nafasi ya kuingia ndani ya handaki hili namba 3 na kujionea kazi ilivyofanyika. Reli TV ikapata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro. Anatuambia lengo la ziara hii kwa bodi ya wakurugenzi kuutembelea mradi huu.
Lengo kubwa ni utaratibu wa kawaida wa kupitia na kuangalia miradi yetu, kuangalia utendaji kazi wa mkandarasi na kuangalia kama kuna changamoto zozote ambazo zimejitokeza katika utendaji kazi, kwa sababu kama unavyofahamu huu ni mradi mkubwa na ni njia ndefu kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora. Kwa hiyo kila mara tunapenda kuangalia kuna lot 1 ambayo ni kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, lakini pia kutoka Morogoro hadi Makutupora. Na humo kuna kazi nyingi, kuna uwekaji wa kututa, kuna mahandaki kama hili, kuna madaraja. Kwa hiyo tunawiwa kuona kama mkandarasi ana changamoto, lakini pia kama kuna changamoto zozote ambazo zinajitokeza kwa upande wetu katika usimamizi, lakini pia kuona kwamba mradi unakwenda kwa kuzingatia mkataba na kwa kuzingatia muda.
Licha ya mkandarasi kufikisha 50% ya ujenzi katika kipande cha pili cha ujenzi kinachoanzia Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida, lakini bodi hiyo imemtaka mkandarasi kuongeza bidii zaidi ili kumaliza ujenzi kwa wakati.
Tungependa reli hii ianze kwa kuzingatia muda ambao uliokuwa umepangwa. Tunakubali kuna changamoto ambazo zimejitokeza, changamoto za mvua, changamoto za COVID, lakini hiyo haitoshi kwa sababu tuna imani kwamba Watanzania wangependa mradi huu uanze mapema inavyowezekana. Lakini pia ni swala la uchumi, kwa sababu mradi huu umeshika uchumi mkubwa wa nchi na ni vema kwamba umalizike kwa muda ili kusudi treni ianze kupita na watu waweze kupata matunda, waweze kunufaika na matunda ya mradi.
Tukiwa katika handaki hili namba 3, tukapata nafasi ya kuzungumza na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Dr. Jabiri Bakari. Je, anasemaje?
Tunataka kuona pia kwamba mambo yote ambayo yanahusika kwenye mradi, infrastructure, mambo ya mawasiliano yanaenda pamoja. Na vile vile tunaona connection yake pamoja na miradi mikubwa, kwa mfano ya mji wa serikali, commuter train ndani pale na barabara ile ring road vitakavyokuwa. Kwa hiyo tunataka kuona hivi vitu vyote vinaendaje kwa pamoja, Na kwa muda. Swala letu hasa ni muda na quality. Yeah.
Na ndipo safari ikaendelea na kufika umbali wa kilomita 279. Hapa ni sehemu ya kutokea katika handaki namba 2.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na ziara yetu ikiwa ni sehemu ya kwanza. Bodi ya wakurugenzi kutoka shirika la reli Tanzania TRC kama ambavyo unaishuhudia, wako pale wanapewa maelezo mafupi kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, lakini hasa mahandaki. Na hapa tupo katika sehemu ya handaki namba 2, sehemu ya kutokea. Kama ambavyo unaona kuna shughuli mbalimbali za ujenzi wa nguzo, lakini sasa kuna kitu kipya ambacho kinaonekana, na nakwenda kuungana hapa na mhandisi Christopher Mangwela, meneja mradi msaidizi kipande cha Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Engineer Mangwela, karibu sana bwana.
Asante sana.
Hebu tuambie nini kinachoendelea hapo engineer?
Mtangazaji, kinachoendelea sasa hivi ni ujenzi wa daraja refu kuliko lote katika mradi wetu wa kipande cha pili cha Morogoro Dodoma Makutupora, na tunachokiona hivyo vyenye rangi ya blue tunaita steel girders. Hizo ni structure ambazo ni za chuma zinawekwa mahususi tayari kwa kuunganisha paya moja, kwa maana nguzo moja na nguzo nyingine, ili tuweze sasa kutandika slab na baadaye tuweke kutandika njia yetu ya reli iweze pale kupita. Hizo ni steel girders za chuma ambazo zina upana wa mita 2, zitatandikwa katika nguzo 30 na nguzo ambazo ziko kwenye umbali wa mita 34.9, na hata zenyewe chuma zina urefu huo huo kwa kuconnect nguzo zote 15 ambazo ziko katika eneo hili na kuunganisha daraja hili na kufanya lipitike. Kazi hii itachukua ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa na kukamilisha kipande chote cha daraja hili.
Kumbuka tu mtazamaji, ujenzi wa mahandaki yote manne kwa ujumla yamefikia takriban asilimia 95 kama inavyoelezwa na mhandisi Amir Hamis, mkaguzi wa mahandaki katika eneo la Kilosa.
Ndio, kwa hivi sasa mahandaki yamefikia katika stage nzuri, na hadi tunavyoongea hivi sasa tupo na asilimia 94.5 ama tunaweza kusema ni asilimia 95 ya kazi yote tayari imeshakamilika. Na kwa hivi sasa mahandaki matatu yameshakamilika kazi kubwa ya umwagaji wa zege, na handaki ambalo inaendelea hivi sasa ni handaki namba 3 ambalo kazi ya umwagaji zege inaendelea, na hivi sasa tupo kwenye asilimia 3 ya kazi yote, na tunategemea mwisho wa mwezi wa kwanza tutakuwa tumemaliza handaki namba 3, na kazi ambazo zitakuwa zinaendelea kwa wakati huo zitakuwa ni kazi ndogo ndogo za kufanya finishing, tunasema kufanya finishing. Kwa hivi sasa huo ndo mwendelezo wa mahandaki.
Mhandisi Karim Mataka ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka TRC. Amesema kuwa licha ya changamoto zilizopo, lakini hakika kazi inakwenda vizuri tena kwa viwango, na Watanzania wategemee makubwa kwenye nchi yao.
Mimi nawaambia mambo mazuri yanakuja, kazi inaendelea vizuri, changamoto zipo lakini ziko kwa ajili ya kutatuliwa, na ndio maana sisi kama bodi tumeona tupite tuone namna gani na sisi tunaweza tukashauri na kutoa mchango wetu katika kuhakikisha kazi yetu inakwenda vizuri. Tumeangalia ubora wa kazi, tunaona ubora wa kazi uko vizuri, spidi na yenyewe inaweza kwenda katika ile kasi ambayo mheshimiwa alitoa maelekezo, maana kuna maelekezo alishatolewa. Sasa sisi kama bodi kazi yetu ni kutekeleza yale maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na serikali kuhakikisha kwamba reli yetu inapitika haraka iwezekanavyo.
Naam, mtazamaji, tumeweza kujionea ziara yetu ya sehemu ya kwanza, bodi ya wakurugenzi kutoka shirika la reli Tanzania TRC, namna ambavyo wameutembelea mradi. Na kwa kipande hiki cha pili kinachoanzia Morogoro hadi Makutupora, zaidi ya kilomita 75 zimekwisha tandikwa reli, na hata pia tunaona kuna mitambo kama ambavyo nashuhudia mashine kama hii ya BHB kwa maana ya ballast hooper bogi ikiwa juu ya reli na kazi yake ni kumwaga kokoto. Hapana shaka mambo yanakwenda vizuri, zaidi ya asilimia 50 loti tu. Nikiripoti kutoka hapa Kilosa mkoani Morogoro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.